Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuafi nimahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhika alazim sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaa alayka anta kama athnaita ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alwahidul ahad alfardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammad Abdullah wa rasuluhu. Fallahumma salli salatan tamman wa sallim tasliman kamilan ala nabiyyi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdaa bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhil karim. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutangulize shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa na kutuwezesha tena kuja ili hali tuna afya nzuri, tuna siha nzuri, tuko na nguvu zetu, tumekuja wenyewe bila kuletwa, si ujanja wetu wala si nguvu zetu na wala si mali yetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twafaa tumshukuru kwa uchache, tuseme alhamdulillah. Kabla sijazungumzia kuhusiana na mada ya leo, ningependa kujihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi mnaonisikiliza. Kitu cha kwanza tuangalie ni mwezi gani ambao kwamba sisi tupo sahihi. Huu mwezi ambao tupo sasa ni Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cha muhimu kinachotakikana katika mwezi huu ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na shida zozote, ukiwa na tabu yoyote, ukiwa na dhiki yoyote, ukiwa na mabalaa yoyote au kitu chochote unachotaka, basi kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala ya Bwana Mtume Muhammadin ndiyo dawa na ndiyo tiba ya kila kitu. Ukikithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mambo yako yote yataenda sawa. Waambiwa kwa uchache kwa siku basi umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Hiyo ni kwa uchache. Bimaana mwezi huu tunafaa tumkithirishe sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah hiyo sio mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tutakayozungumzia hapa, tunazungumzia kuhusiana na tauba, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini nichague mada kama hii? Kwa sababu kwa wakati huu ambao tupo nao, kwa maisha haya ya sasa ambayo tuwapitia, madhambi na maasi yamekuwa mengi. Madhambi na maasi yamekuwa mengi na hatutubii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haturudi kwake, hatumuombi msamaha. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ibn adam khatwa, kila mwanadamu ni mkosaji, kila mwanadamu ni mkosa. Sote hapa ni wakosa, sote hapa twafanya makosa, sote hapa twafanya madhambi. Hakuna ambaye kwamba hakosei, bali haya makosa yamekuwa ni kama mlango ambao kwamba sote tushaupita, na haya makosa yamekuwa ni kama bahari ambayo kwamba sote tushaiogelea, na haya makosa yamekuwa kambe ni maji ambayo kwamba sote tushakunywa. Lakini Aibu si kukosea, kukosea hakuna aibu, bali aibu ni kwa yule ambaye kwamba amekosea kisha asirudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimalizia anasema wa khairu hatwaina at-tawwabuna, na mbora wa kukosea ni ule mwenye kutaka toba, mwenye kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha. Huyo ndio mbora wa kukosea. Lakini kama wewe utaendelea kufanya makosa, utakithiri kufanya makosa, kisha usirudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kumtaka msamaha, basi yale makosa na yale madhambi yatafanya moyo wako mweusi ushindwe, mwisho wa siku ushindwe hata kuomba msamaha, kwa sababu yale makosa yakiwa mengi yakijazana katika nyoyo zetu, mwisho wa siku ule moyo utakuwa mweusi kabisa, utashindwa sasa kuomba tena toba. Itafika wakati wataka uombe toba, ndio ile siku ambayo kwamba kila kitu chako kishafungwa, riziki yako imefungwa, pumzi zako zishafungwa, na toba yako pia haiwezi kukubaliwa tena, kwa sababu ni wakati ambao kwamba warudi kwa Mola wako, waondoka duniani. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal ladhina ttakau idha massahu ta'ifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, hakika ya wale ambao kwamba takau, wana sifa ya uchamungu, wamepambika na sifa ya uchamungu, idha massahu ta'ifun minashaitani, pindi pale watakapourika na wasiwasi wa shaitani, watakapopata wasiwasi wa shaitani na wakamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadhakkaru, hukumbuka. Hukumbuka nini? Hukumbuka kwamba sisi tumefanya makosa, twafaa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha hum mubsirun, huona kwamba hili ni kosa tumelifanya, twafaa tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akukosea akisema kwamba yule ambaye kwamba amepambika na sifa ya uchamungu, yani muumini wa kweli ana uchamungu katika moyo wake, ni yule ambaye kwamba akiurika na wasiwasi wa sheitani, yani akimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadhakaru, hukumbuka kwamba hili nililolifanya ni kosa, nafaa nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utakaa wamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia au pasipo kutarajia, kisha usirudi kwa Mola wako ukamuomba msamaha, ukawa endelea kufanya maasi, basi ukumbuke moyo wako utajaa weusi na utashindwa kumuomba msamaha. Angalia mfano mdogo tu, kule jikoni unapopika kwa kuni za moshi, siku ya kwanza ukipika ule moshi utakaa katika ule ukuta wako. Usipofanya bidii kuufuta ule moshi ukauacha siku ya kwanza, wiki, mwezi, mwaka, ule moshi utabadilisha ile sura ya ukuta katika ile jiko, kutakuwa weusi, na hata ukaamua ufute vipi hauwezi kufutika, labda upake rangi. Ndio pale ukiacha moyo wako ukajaa maasia ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, haukurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwomba msamaha, basi moyo wako utafanya weusi, utafanya kutu, utakuwa hauwezi tena kuomba toba. Na pahali mtu yeyote moyo wake ambaye kuna maasia, basi ucha Mungu hauwezi kukaa, ucha Mungu hauwezi kuchanganyika na maasia. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiru, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtake msamaha. Fa inni atubu alayhi fi yaumi 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiru, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtake msamaha. Fa inni, hakika yangu mimi, atubu ilayhi, natubia kwake yeye, fi yaumi 70 marra, kwa siku natubia mara 70. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine tunaambiwa 100 marra, mara 100. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio khairu tawabina, ndio mbora wa kuleta toba na ndio mbora wa kuomba msamaha. Na wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa yeye ashasamehewa madhambi yake yaliyopita na madhambi yake yatakayokuja, ni msafi, moyo wake msafi.
Hafanyi madhambi, hamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa siku yoleta toba mara 70 au yoleta toba mara 100. Je, mimi na wewe ambao tutafanya maasi, tutafanya madhambi saa zote, kuna madhambi ambayo kwamba utayatarajia na kuna madhambi ambayo kwamba hukuyatarajia, lakini utakuwa umefanya madhambi. Au labda kuna jambo ambalo kwamba umelifanya ukalijua liko sawa, lakini kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala likawa ndio kwenye kukusababishia wewe kutolewa peponi. Lakini sisi tumejisahau, tumejiachia duniani, hatukumbuki kwamba kuna siku tutaondoka duniani, tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ittaqu yawma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo siku itakuwa ni nzito sana. Iogopeni siku ambayo kwamba mutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba kijana hatomtambua mama yake wala mama yake hatomtambua kijana, siku ambayo kwamba mama mwenye ujauzito atajifungua hata kama wakati wake bado, siku ambayo kwamba rafiki hatomtambua rafiki yake. Yaani itakuwa ni siku nzito sana. Alafu sisi tumejisahau, twajiachia tu duniani, twaishi maisha mazuri, twamuasi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata tujutii, haturudi nyuma, hatumuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, tumejiachia tu. Na wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakwambia ittaqu yawma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tuambiwa inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kutubia, wenye kurudi kwake, wenye kurudi wakamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka toba yake, na wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakajitwahirisha, na sio kuwa msafi wa mavazi wala msafi wa rangi wala msafi wa nguo, bali usafi unaotakikana hapa ni usafi wa moyo. Moyo wako wa msafi, hauna maasi kabisa, ndio usafi unaotakikana hapa. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ashatangaza kwamba anawapenda wale wenye kutubia, na Mwenyezi Mungu huwa yuwapenda kumuona mja wake akija akimlilia akimwomba msamaha. Na katika hadithi nyingine tunaambiwa, hadithi al-Qudus, tuambiwa lau ingekuwa hawa wanadamu wameumbwa na hawamkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya yale walioamrishwa, basi Mwenyezi Mungu angeumba watu wengine ili wamkosee, kisha baadaye waje warudi watubie, waje wamlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuwapenda kumuona mja wake akimlilia, akimuomba msamaha, ndio huwa yuwasikia raha. Lakini sio wewe umekaa humuombe Mwenyezi Mungu msamaha, humlilii, humuelezei shida yoyote, wewe umekaa tu duniani umejiachia, utakosa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba al-musii'u an-nahar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuacha wazi milango yake, yuaifungua milango yake usiku wa manani ili wapate kutubia wale waliomuasi mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl, na yuiacha milango yake wazi ili wapate kutubia wale ambao kwamba wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Kunao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku wa manani, na kunao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japokuwa tunamkosea, tunamuasi, lakini bado yatuonesha mapenzi, bado anatupenda, yaiacha milango yake usiku ili wale waliomkosea mchana wapate kutubia usiku, na yaiacha ile milango yake mchana kwa wale waliomkosea usiku ili wapate kutubia, mpaka ile siku ambayo kwamba jua litatoka magharibi. Ndio hiyo siku itakuwa ashaifunga milango yake, hakuna tena milango ya toba, hakuna lolote. Hiyo siku ndio itakuwa hakuna tena kukubaliwa toba yako. Lakini sisi twamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Hatuingii na mayuto, hatujutia yale makosa tunayofanya, tukamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamwomba msamaha. Na wakati Mwenyezi Mungu ashasema yuwapenda wale wenye kutubia. Ndio pia tuambiwa hii tauba, wanazuoni wametuambia tauba ina sharti tatu. Tauba ambayo kwamba kama maasi yako ni baina ya mja na Mwenyezi Mungu ina sharti tatu. Sharti ya kwanza ni kutokulirudia tena lile kosa. Sharti la pili ni kujutia kile kitendo ambacho kwamba umekifanya. Na sharti la tatu ni kuazimia kwamba hautolirudia tena lile kosa ulilolifanya. Ukishafanya masharti haya matatu, basi tauba yako ishakubaliwa. Lakini kama yeo leo umetubia, umemuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini baadaye ukaja ukarudia tena, takuwa hakuna tauba. Ndio kisa kimoja, kuna mwanachuoni mmoja alikuwa akipita, akampata kijana mmoja usiku amekaa sehemu yualia peke yake. Akabidi asonge karibu amsikize mwa kijana huyo aongea nini na yualia nini, kwa sababu gani. Akamsikia kijana kama huyo wasema, E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unisamee madhambi yangu, kwa sababu ukinifukuza katika mlango wako hakuna mwenye kunipokea. Wewe ndio mwenye kukubali toba za waja. Mimi nimekuwa nafanya hii toba ni kama mchezo, nimekuwa nafanya naomba msamaha leo alafu baadaye naenda kurudia. Yaani nimeomba toba asubuhi, jioni nimesharudia tena. Lakini Mwenyezi Mungu nakuahidi kuanzia leo sitorudia tena makosa kama haya, sitofanya tena makosa kama haya. Yaani amejutia yale makosa yake na ameazimia kwamba hatorudia tena na ataacha yale makosa, na hapo ndio toba itakayokubaliwa inshallah. Kulingana na wakati uturuhusu, tutakomea hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kukubaliwa toba zetu, tuwe ni wenye kukubaliwa msamaha wetu, atusamee madhambi yetu, atuhifadhi, atujalie minalladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.